Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat amezidi kutupostia hapa video tofauti tofauti. Kama tunavyofahamu, Zuchu bwana ametupostia matukio, anadai kwamba yuko out, yuko huko South Africa, ametoka leo out kwenda kuenjoy na kufurahi maisha, si unajua tena. Sasa hapa bwana Zuchu ameagiza juisi, lakini hii juice anadai kwamba ndo kwa mara yake ya kwanza anainywa. Kwa hivyo akawa na juisi pia ambayo anaifahamu. Kwa hivyo ikitokea kwamba hii juisi mpya imemshinda, labda imemzingua, taka kutapika na nini, anaachana nayo, au asipoipenda anaachana nayo. Kwa hiyo anatumia hii juisi ambayo anaijua. Sasa ameposti hii video, nadhani tuiangalie hapo.
Okay, so guys, I am trying matcha for the first time. The famous matcha, matcha, matcha. And I'm trying matcha for the first time, but I have a latte just as a backup, just in case I don't like it. So here we go. Bismillah Rahman Rahim.
I knew it.
This is moringa. I'm telling you, this is moringa. Moringa tastes like this.
What is moringa?
I told you about the herb, the moringa thing.
Oh, yes, you did tell me about the herb. And it's green.
I'm sorry, matcha is terrible. But for health purposes, I guess. Ah, Lord. Uh-uh.
I told you.
Try it.
Nope.
Please.
I already know it's such. Like I told you without having to have it that this is a horrible.
It's moringa. Matcha ni moringa, jamani. And moringa tastes like mitishamba. So, now for me.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema akili za wasanii wetu bwana. Huyu akasema kwamba Zuchu anakupa furaha kila upande. Huyu ana vituko vya kuvunja mbavu. Huyu akaja akasema sio nzuri, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana, mimi nakupenda na vituko vyako. So watu wamependa vituko vya Zuchu na nini, si unajua tena. Huyu akaja akasema kwamba maisha ni kuenjoy, maisha ni kufurahi, sio lazima muda wote kuwa serious. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana, mimi napenda vituko vyako. Huyu akaja akasema tuko na wewe mpaka utumie vitu visivyotumika. Haya bwana.